Mimi naitwa Caroline Hawa Hussein Ibrahim Bonini.
Carolina Hawa Hussein Ibrahim ni Mtanzania mwenye miaka 29 na ana mtoto mmoja wa kike. Anasumbuliwa na matatizo mbalimbali hasa matatizo ya tumbo. Binti huyu amekuwa akiumwa takriban miaka 10, yaani anasumbuliwa na matatizo ya tumbo kwa takriban miaka 10 na amefanyiwa pia operation zaidi ya mara 10.
Nimeshafanyiwa operation zaidi ya 10
ikiwemo ni pamoja na operation ya kizazi ambayo amefanyiwa kwa zaidi ya mara 3. Mwanamke huyu anahitaji msaada kwa yoyote atakayeweza kumsaidia. Mwanamke huyu tokea mwaka jana anasumbuliwa sana na tumbo, na mwaka jana huo ameweza kuparalyze, aliparalyze mwili mzima isipokuwa kichwa, macho na mdomo tu ndio vitu ambavyo vilikuwa vinafanya kazi. Lakini walau kwa sasa hivi Mwenyezi Mungu amemsaidia na ameweza kurudi katika hali yake ya kawaida kutoka kwenye kuparalyze. Na mwanamke huyu kwa sasa ana zaidi ya miezi 3 hajapata haja kubwa. Yaani kiukweli anateseka sana na amekuwa akiomba msaada kwa yeyote atakayeweza kumsaidia. Na taarifa hizi zimepatikana katika channel ya Global TV ambao wamekuwa na taarifa kamili au interview kamili ya binti huyu. Basi na mimi kama Mtanzania nimeweza kuwaletea taarifa hii. Yoyote atakayeweza kutoa msaada basi aweze kuwasiliana na binti huyu kwa namba zifuatazo: 0712595858. Namba nyingine ni 0766 36 26 33. Lakini sio kuwa mwanamke huyu anaishi peke yake, hapana. Anaishi na mzazi wake. Lakini mzazi wake pia ana matatizo mengi. Mzazi wake huyu ambaye ni mama yake anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, presha, ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa figo. Kwa hiyo badala ya Hawa kumsaidia mama huyo, basi mama huyo ndo amekuja kugeuka kuwa muuguzi wa binti yake. Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kwa yoyote atakayeguswa aweze Kuwasiliana na binti huyo kwa hizo namba nilizozitaja hapo. Asanteni sana, naamini Watanzania watajitokeza kwa ajili ya msaada zaidi. Hii ni Story TV na mimi ni Mr. Nobody. Lakini pia ni kuombe wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli hii, basi uweze kusubscribe ukiwa na moyo wako wa upendo. Asante sana, karibu tena katika stori zingine. Asante.